Ijumaa hii Harmonize amefanya mahojiano na kituo cha Clouds FM na hii ilikuwa ni kama interview kwa ajili ya kuzungumzia show yake ya Sayona Twist, show ambayo itafanyika Jumamosi hii pale Temeke Mwembe Yanga. Sasa utafahamu mara ya kwanza aliifanya kule Tegeta na ilikuwa imefanikiwa sana. So this time imekuwa ni zamu ya Temeke. Utakumbuka wiki hii mambo ambayo yamekuwa kitrend ni pamoja na swala la CHID BENZI kuikataa show hii ya Sayona Twist, show ya Harmonize. Na sababu kubwa ambazo zilipelekea yeye kuikataa ni kwa sababu tu anasema alivyoalikwa ama alivyoitwa hajapendezwa. Angetamani kwamba apigiwe simu na Harmonize moja kwa moja, lakini alichokifanya Harmonize alimtumia msaidizi wake na sio yeye mwenyewe, unaona eh? Sasa Chidi kwake yeye aliona kama akachukuliwa poa hivi. Unafahamu yeye ni mkongwe, yupo muda mrefu na ni kama kaka kwa Harmonize kwenye muziki, unaona. So anasema kwamba ingekuwa haina noma sana kama Harmonize angeamua kumpigia yeye moja kwa moja, lakini swala la kuamua kumtumia msaidizi wake eti ndo ampigie yeye, aliona kama ni dharau hivi ama kuchukuliwa poa, au vipi?
Yes.
Sasa Harmonize leo ameulizwa hicho kitu wakati anafanya interview hii na akasema kwamba anawahakikishia wana Mwembe Yanga na wanatemeke kwamba Chidi atakuwepo, yeye atampigia simu kama anavyotaka, na kama kuna lolote lile basi wataweza kuweka sawa na CHID BENZI ataweza kuonekana kwenye show hii ambayo inafanyika Jumamosi pale Mwembe Yanga.
Yeah, mimi nimependa ambacho amekizungumza Harmonize kwamba atampigia simu Chidi na lazima kesho na yeye pia ni miongoni mwa wasanii ambao watapiga show pale. Unajua baada ya kupostiwa Chidi tayari watu wengi walishaona na unajua yuko na mashabiki wengi sana. Kwa hiyo nadhani kuna watu ambao baada ya kuona Chidi amepostiwa na kutangazwa kama atakuwepo, kuna watu pengine walipenda kumuona kesho. Kwa hiyo baada ya Chidi kusema kwamba yeye hapo hatambui kama vile ameitwa, lakini pia hajaambiwa, unajua sio kitu kizuri, kwa sababu mwisho wa siku watu wanaweza kusema kwa nini kina Harmonize wanamposti msanii bila kumfahamisha, bila kumpa taarifa. Kwa hiyo nadhani kwa upande pia wa uongozi wa Harmonize wakaona ni busara kulizungumza ili kwamba atampigia simu mwenyewe Harmonize na lazima Chidi awepo. Mimi nimependa sana kwa sababu unajua CHID BENZI anapokuwa katika jukwaa, jinsi ambavyo anaperform watu wengi wanapenda kumuona. Ni miongoni mwa wasanii ambao wakiwa katika jukwaa wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo tutegemee kumuona katika show hiyo kesho, na naamini Harmonize atampigia simu tu na itakuwa sawa.
Sawa, kingine ambacho Harmonize amekiahidi kukifanya hapo Mwembe Yanga ni kuiangalia game ya SAMATTA. Unafahamu weekend hii SAMATTA anacheza akiwa na timu yake ya AstonVilla ambayo inakutana na Bournemouth, au sio?
Bournemouth.
So anasema kwamba watafunga zile screen kubwa na baada ya show wana Mwembe Yanga na wanatemeke wataweza kumtazama SAMATTA live hapo kwenye viwanja vya Mwembe Yanga.
Navuta picha, unajua kwa sababu show itakuwa na watu wengi sana, unajua Lazima mashabiki watajaa pale. Kwa hiyo baada ya kupata burudani ya muziki lazima watu waangalie mchezo ule live kabisa, kandanda safi, SAMATTA ndani namba 9 pale akitupia mabao.
Yeah. Kandanda safi. Yeah.
Kwa hiyo ule uwanja utakuwa umefurika, umejaa, na ashumu kama SAMATTA anafungwa alafu anafunga sio anafungwa jamani, anafunga bao la kwanza alafu napigwa drone kwa juu, yani ule umati, zile mbwembwe, shangwe za watu, ile vibe la mashabiki itakuwaje?
Vibe la mashabiki, yes.
Itakuwa ni kitu kikubwa sana yani. Kwa hiyo mimi dua zangu ni kwamba tufike pale tuangalie huo mchezo wa soka live kupitia sinema zile, yale maskrini makubwa kabisa, na tumwombee afunge sasa, atie bao la kwanza pale.
Yes. Na kama unakumbuka ile iliyofanyika Mbagala kipindi kile ambayo iliandaliwa na Clouds kwenye zile nusu finali za kombe la Carabao ambapo AstonVilla inawafunga Leicester City bao 2-1.
Yeah. Nusu finali za Carabao.
SAMATTA aliposti lile nyomi akawashukuru sana, na hata AstonVilla wenyewe waliposti kwenye akaunti yao wakasema, yani walishangazwa na mapenzi ya Watanzania. Unaelewa lile tag la watu, nyomi la watu ambao lilijaa siku ile Mbagala, sio mchezo. So unaweza kupata picha kwamba kesho Harmonize anakwenda kwenye show, lakini baada ya pale anawakusanya tena wananchi wote ambao walikuwa kwenye ile show kutazama game hii live. Kwa kweli ni support kubwa kwa SAMATTA na ni kitu ambacho kwa kweli kina make sense.
Unajua nimegundua kitu kimoja ni kwamba sasa hivi Tanzania hasa hasa Dar es Salaam tunaitangaza kimataifa sana sana.
Yep. Dar es Salaam eh?
Kwa sababu gani? Kama page kama ya AstonVilla na posti, umeona
Sasa hiyo unazungumzia Dar es Salaam, mikoani huko kuna watu wengi watakuwa walijaa, sema tu hatujapata nafasi ya kuona.
wengi unaona ya nafasi ya kuweza. Kwa hiyo kijumla basi ni kwamba sasa hivi Tanzania tunaitangaza kidunia kwa sababu mchezo wa soka ni mchezo ambao watu wengi wanaupenda, lakini pia ligi kuu ya Uingereza imekuwa na mashabiki wengi sana.
Yeah. Tanzania yote.
Kwa hiyo ni kitu poa. Sasa Kwa SAMATTA na nchi yake ambayo ni Tanzania kwa ujumla.
Yes. Nakumbuka Bongo Zozo yule jamaa alikuwa na wahoji wale mashabiki wa AstonVilla. Akawa anauliza mnamfahamu SAMATTA? Wanaelezea kabisa, oh, ametoka Genki akaja akawafunga Liva na nini. So ni mtu ambaye amekuwa akimfuatilia, Wanamfahamu vizuri.
Wanamfahamu.
Akawa anajaribu kuuliza mnaifahamu Tanzania? Wengine wanaifahamu, wengine wakawa haifahamu, na anawaelekeza wana Tanzania iko East Africa, kuna mbuga ya Serengeti, kuna mlima Kilimanjaro, mlima mrefu zaidi barani Afrika. So ni kama sehemu fulani ya utalii, na unaona kabisa promotion ambayo SAMATTA anaifanya, sio yeye, watu ambao wapo kule kama kina Bongo Zozo, kina Salim Kikeke na wengineo. Unaona kabisa moja kwa moja kupitia SAMATTA tunazidi kuitangaza nchi yetu, na naamini pengine mashavu mengi ya watalii wengi watatamani kuja kwenye ardhi ambayo amezaliwa SAMATTA.
That's right. Lakini pia wamesahau kitu kimoja.
Yes.
Kusema kwamba kuna Chris Mapenzi.
Ala.
Wamemsahau Chris Mapenzi kwamba yuko Tanzania.
Huyo ni nani tena mpya tena huyo?
Chris Mapenzi. Kwani hapa naongelea nani?
Mimi naitwa Chris Favors. Chris Favors. Sio Chris Mapembas.
Unatoa favor, unatoa favor afu unaweka mapenzi.
It's so Chris Mapembas.
Hatari sana.
Sio Chris Mapenzi. Anyway guys, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi, lakini usisahau kushare hapo mtazamo wako.